Walisema jamani, siwezi kuwaua, bora Shaa utoke. Shaa karuka. Sisi hatujafikia hatua hiyo, kwa hiyo tutaumia tu bila sababu. Lengo tutakuwa tulifikia. Kwa hiyo mimi naona hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ni kweli kabisa ulichokisema, lakini bado maji hayajachemka, hatuwezi kusonga ugali. Na nasema hivyo, harakati zitakuwa zinaendelea. Ndio maana anasema Chadema ikiwepo, wao sasa ndio wataongoza jalamba kwamba kama katika ilani imesema kutakuwa na katiba mpya, ndio mabadiliko hayo, katiba mpya ndio mabadiliko. Wao wakiwepo ndio atasema sasa timizeni, kama mkutimiza ndio inakuja maandamano hayo sasa. Sijui mnanielewa? Mmetuahidi, tumekwambieni miaka miwili mtengeze katiba, amkufanya. Sasa hivi ndio hiyo sasa. Kwa hiyo sio sababu sasa ya kuandamana, lakini mpaka sasa hivi maandamano tarehe 29 wala tujui tunakwenda kuandamana kitu gani. Sijui unanielewa kijana wangu? Kwa hiyo wakisubiri, tutasema tutawashikilia katika ilani yao waliosema, kwa sababu wana akili ya uongo uongo, wanatoa dada wala wafanyi, si ndio mheshimiwa? Kwa hiyo sisi sasa tunashika hapo, Watanzania wote wataelewa kwamba Chadema na Chadema watasema kabisa, tunaomba, tunatoa taarifa ya maandamano, katiba tekelezwe kwa ajili ya imani. Wakituziwia ndio inakuja hiyo sasa, hayo maandamano nataka wewe hayo ya watu milioni 30, na wakati huo watu washafanyaje? Washaiva. Katika miaka miwili watu washafanyaje? Tushawaivisha, washawaivisha Chadema. Wanaomba, wanatoa taarifa kisheria, wanaziwia. Wakiziwia ndivyo. Huwezi kumua mtu kabla hajafa.
Sawa.
Umenielewa kijana wangu eh? Haya, tete la pili.
Swali la pili nilitaka kufahamu. Tunaelewa kwenye ilani ya CCM mwaka 2015 ilikuwa pia ina ahadi ya katiba mpya mwaka 2015 kuja 20, lakini hawakutekeleza. Na pia umetoa hoja kwamba tunaweza tukavumilia kama nchi, kwamba rais wakafanya uchaguzi wao kama mnavyouita wewe, tunaweza tukakaa mezani tukazungumza, na hapa katikati chochote kinaweza kikatokea kwamba tukawa nayo mabadiliko. Na kwa historia anasema lazima turudi kwenye historia inatuongoza tunakokwenda, kwamba Samia alipoingia madarakani alitangaza 4R, lakini ndo rais peke yake aliingia madarakani amewakamata wa viongozi waandamizi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hajawahi kutokea rais yoyote akawa execute viongozi wa chama kingine kwa moja kwa ugaidi Mbowe, alafu baadaye Lissu kwa uhaini. Unadhani kwa hiyo kariba ya Mheshimiwa Rais Suluhu Samia Hassan anaweza akapewa nafasi ya kuaminiwa na Watanzania kwamba atawaletea katiba mpya ndani ya muda huu?
Kwanza kumbuka katiba mpya, ndio maana nikwambia nilikuwa katika bunge. Ili tulikuwa tushaongea na sio tukatoka, si ndio? Si ndio umeelewa eh? Ikaanza na ikafikia pale ilipotukia, na Rais Kikwete akasema basi kwa kuwa imefikia hatua hii uchaguzi utawala 2015 20 utamalizia. Lakini kumbuka alipoingia Mheshimiwa Magufuli akasema mimi sina agenda ya katiba, akaziwia. Akaziwia. Kwa hiyo agenda ya katiba aliyoziwia ni Mheshimiwa Magufuli. Lakini bahati nzuri alipokuja huyu mama akaona sasa kwa kuwa imeziwiliwa ndio sera CCM kwamba katiba wakati ule sipatikane, akashindwa kuileta katikati. Kwa sababu tayari unajua wewe kiongozi wa mkuu akianzisha yeye anakuja kusimamia yale ambayo kaanzisha yeye. Sawa sawa eh? Ndio maana reli kaendelea na hii katiba, kaona sasa hii kwa kuwa kuna watu tayari walisema katiba sipatikane, mimi nikiwaingilia hawa itakuwa matatizo. Na iko kikundi amesema kijana wangu kwamba kipo mpaka leo kuenzi maazimio ya mambo yale aliyokuwa anafanya Magufuli. Ndio maana akatumia njia kwamba akaingiza katika ilani ya uchaguzi ifanyike nini? Itengenezwe, iingizwe katiba ili yeye aanze kwa awamu ya katiba. Ndio maana tumesema kwa hiyo na mwafaka na ile katiba iendelee, kwa sababu ndani ya ilani yake, ndani ya ilani ya CCM ya 25 30 imeandikwa ilani. Sijui umeelewa ninavyoongea. Sijui umeelewa ninavyoongea. Kwa hiyo Kikwete alianzisha katiba na akaahidi Kikwete kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule na mwenyekiti wa CCM kwamba itaendelea katika awamu ya pili, awamu ya tano. Awamu ya tano alipokuja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli akaziwia. Kwa hiyo akakataa kutekeleza yale mambo aliyoacha Kikwete. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo 2015 mpaka 20 kutendeka kwa sababu aliyekuja kuongoza ndio amiri jeshi wa nchi, ndio mwenyekiti wa CCM, akasema mimi siendelezi. Samia Suluhu baada ya kuona kwamba kalisi wake Samia kalisi kijiti cha Magufuli, akawe hawezi kuingiza hiyo agenda ya kupatikana katiba kwa wakati huu na mabadiliko makubwa. Kafanya mabadiliko madogo lakini sio makubwa. Ndivyo amelivyoona sasa. Kashauriwa sasa, sijui na Kikwete kama ndo nani, lakini akaona sasa katiba iingizwe katika ilani ili sasa sisi wapinzani na Watanzania wote washinikize, kwa kuwa mmetuahidi lazima katiba fanyeje ipatikane. Tuvumilie kijana wangu, tuvumilie. Na hapo ndio tunapokuwa na moto kwamba ilani imesema katiba ikupatikana, ndio moto unaanza kuwaka hapo mheshimiwa. Umenielewa kijana wangu? Umenielewa? Yes. Yes.
Swali la tatu ni kwamba Mheshimiwa Bwege, kwa sababu sasa hivi kuna huu mwendelezo wa Afrika kuwepo nayo maandamano ya watu wa vijana wa Gen Z ambao ni vijana wadogo, na kwa Tanzania sasa hivi tuna situation ya kipekee sana kwamba vijana ambao wamekuwa wakitoa maoni, wengine wamekuwa wakipotea na serikali imekuwa haina majibu kwa watu wanaopotea. Unadhani hii inatuma ujumbe gani kwa serikali, na wewe kama ambaye ni mzee wetu una kauli gani kuhusu hichi kinachoendelea? Uone kama kinaweza kikaibua hasira za vijana ambao hawana kuwatetea sasa?
Kwanza nimekuelewa. Na ndio maana sisi tunaunga mkono yote yanataka kufanyika. Lakini nimesema muda haujafikia. Lakini cha msingi wale wa Kenya walijeziwa Kenya wale walikuwa wametoa tahadhari. Jamani, hiyo bajeti yenu hiyo kitu kimoja, mbili, tatu, nne, sita tukitaki msipitishe. Sawa sawa? Sawa sawa. Wale wakapitisha. Kwa hiyo wale walichoandamana, kwa nini mmekataa maoni yetu? Na wakaandamana bungeni, wakaenda bungeni, wakaenda bungeni. Ndio maana nimesema maandamano haya ya tarehe 29, sisi tunakwenda wapi na tunaandamania nini? Sasa siku hiyo sasa kama katiba itakuwa haitotengenezwa ambayo ilani ya CCM imekwisha, tunakwenda bungeni. Tunakwenda bungeni na vakaliki bungeni pale. Kwa hiyo maandamano lazima yawe na sababu muhimu. Sababu yao wale waliandamana sio kwa sababu ya kuonewa watu nini nini, kwamba kuna jambo walilisema alikutekelezwa, wao wakafanya maandamano, wakaenda bungeni, wakafanya fujo, wengine wamekufa, lakini faida iliyopatikana, yale yaliyosemwa yale yalitekelezwa na au yalipunguzwa nguvu. Umeelewa kaka yangu eh? Kwa hiyo na sisi vijana mimi nakubali, lakini tusiandamane kwa sababu hujui tunatokea wapi, tunafanya nini, na kweli haya ambayo unaandamania yatatendeka, hatujui. Ndio maana nasema tusubiri hii ilani. Hii ilani waliosema kwamba katiba itafanyika, si ndio mabadiliko? Ikibadilika katiba ikawa ya wananchi, si ndio mabadiliko kaka? Sasa kama hawayafanyi kwa wakati washatuahidi, ndio utasema sisi sasa kwamba kwa kuwa hamuyafanyi tunaingia barabarani, tunakwenda Ikulu, ndio mtudanganya, au tunakwenda bungeni kwa sababu bungeni hatuoni kusimamia ilani ya CCM. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Na nakwambia mimi nitahamasisha. Mimi mwenyewe nitahamasisha. Twende popote pale. Twende popote pale, tufike mbali. Wasiwezi kutudanganya kila siku. Lakini hii bado maji hayajachemka na hatujui nani anakwenda na tunachoandamania nini sisi hatunayo. Watu toka Marekani huko, akina Mange Kimambi wako sijui Kenya huko, akina Sarungi, andamaneni, wao wamekaa huko. Sisi katika Uislamu, Mtume wetu Muhammad alikuwa mwanaharakati wa kutendea haki na dini, alikuwa anakwenda front siku ya vita ya makafiri na Waislamu, anakwenda mwenyewe katika vita. Anakwenda mwenyewe, sio yuko Marekani huko, andamaneni vijana huko, andamaneni vijana huko. Mwanaharakati anaongoza mapambano. Asante sana.
Swali la mwisho kabisa, mzee Bungara. Mara ya mwisho nazungumza ulisema kwamba ACT Wazalendo isipopata mgombea urais unataka katibu mkuu ajiuzuru. Sasa tayari mahakama imeamua.
Tumekata rufaa.
ACT Wazalendo haina.
Ndio tumekata rufaa, bado haijaamua.
Sawa.
Tumekata rufaa. Imekata rufaa na hatujajua rufaa itajibiwa nini. Na kama tutashindwa kesi, mimi natoka ACT. Nimemaliza.
Asante sana.
Mimi nina maswali mawili kama sio matatu. Swali la kwanza umezungumza kuhusiana na maridhiano ambayo mimi naitwa Salumu Komani.
Jina.
Umezungumza mzee Bwege kuhusiana na maridhiano ambayo unasema tusubiri uchaguzi upite ili tukae mezani tuzungumze. Na wakati ambapo Rais Samia anaingia madarakani katika zile 4 R's, maridhiano pia ilikuwa ni moja katika R's ambazo alizungumza, ikiwa pamoja na reforms ambazo pia alizungumza kwa zile 4 R's. Jambo alilolishindwa ndani ya uongozi wake wa miaka 4. Je, kuna urahisi kiasi gani? Kwa sababu ni moja pia katika vitu ambavyo ameviahidi kwamba ndani ya siku 100 za kwake madarakani basi ataweza kuvitimiza. Sasa kuna urahisi gani wa jambo ambalo limeshindikana ndani ya miaka 4 aliloliahidi, baadaye akabadilisha gia angani ya kukaa chini na kufanya maridhiano kuja kukamilika ndani ya siku hizo 100 ambazo anaziahidi, na wewe unasema kwamba Watanzania waendelee kusubiri endapo atapata nafasi au ridhaa kuweza kufanya mabadiliko hayo ambayo.
Mheshimiwa mwandishi, swali lako zuri, lakini nimesema katika maelezo yangu kama kunielewa pengine, kwa sababu mimi matumbi ninapoongea jambo inakuwa tabu sana kuelewa. Nimesema huu mfumo umeanza wakati wa awamu ya 5, na kuna kikundi kinasimamia mfumo huu kwa maslahi yao, ambayo kwa lugha nyepesi inaonesha kikundi iko hata rais na mwenyekiti wa CCM ana kiofu, ana kiofu. Unaelewa ninavyoongea? Naongea sana kiutu uzima. Ana kiofu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mama Samia akitaka kufanya, kikundi hiko kikamwambia hili usifanye, lakini wanamwambia vile sio kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya kikundi hiko kiendelee huo mfumo ambao mfumo huo unawapatia wao maslahi. Ndio maana akatumia njia sasa, bora nianze katika katiba mpya. Tukipata katiba mpya yote itatendeka. Sijui unanielewa ninavyoongea? Unanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo kuna mambo ambayo Samia anayaweza kwa wakati huu na kuna mambo ambayo hawezi kutokana na hao iko kikundi ambacho kinausimamia huu mfumo ambao sio mfumo batili. Hawezi. Hawezi.
Kwa hiyo nadhani baada ya kupita tena akiingia madarakani kikundi hichi kinaweza kikasambaratika.
Inaanza katiba. Tukipata katiba mpya kitasalambatika. Kwa katiba hii hakisalambatiki kwa sababu hii katiba inawalinda.
Na watendaji sasa.
Na kama unajua imetengenezwa sheria sasa hivi kwamba watu wa usalama wa taifa wanaweza kukamata watu. Wakati mwanzo ilikuwa usalama wa taifa hawakamati watu. Sheria hiyo hakuna. Imeundwa sheria hiyo, imetengenezwa wakati wa Magufuli ili usalama wa taifa waweze kukamata watu, na hata kikambiwa wewe unakamata watu, unaambia sheria inaniruhusu. Kuna fumbo hapo, siwezi kufumbua, lakini ushaelewa.
Sawa, swali la pili ni kuhusiana na kuendeleza au kukithiri kwa vitendo vya kutekwa na kupotea watu, ambapo pia ni moja kati ya kitu ambacho vijana pamoja na wale wanaosema wanadai maandamano ni katika vitu ambavyo wanavizungumza kwa upana wake. Nasema ni moja ya sababu inayofanya wao kwenda barabarani kwa ajili ya kuomba uhuru huo wa kuzungumza, kwamba watu wanazungumza na sio wanatekwa na kupotea. Sasa umezungumza sana kuhusiana na katiba. Vipi kuhusiana na hili? Pengine atakapoingia madarakani tutarajie hili kupungua ama tuwaache tu wanaotaka kwenda kuandamana, pengine inaweza ikawa ni suluhu kwao.
Ndio maana ushauri wangu nimesema kuwepo na muafaka wa kitaifa Ambao utazungumzia na ile kwamba lisitokee tena na kuzungumzia katiba iweje. Kwa hiyo ndio ule nilichoomba kwamba mwafaka wa kitaifa, na ndio maana nikashauri Mheshimiwa Rais kuanzia sasa asimamie yale yote ambayo wanalalamika wananchi, yote ayasimamie, yote ayasimamie. Kuna vurugu kubwa sana mheshimiwa, kufunga makanisa, kutekwa watu, kuuliwa watu, kuvunjwa katiba ya CCM, kutishwa, mambo chungu zima yamefanyika.
Tishwa.
Kwa msemo huo nasema kwamba haya mambo na mimi naunga mkono watu wakati wa kuandamana walikuwa tayari, kwa sababu serikali ilifanya kiziwi. Kaka, umeelewa vizuri eh? Ilifanya nini? Kiziwi. Kweli kabisa ni wakati wa kuandamana, lakini maji hayajachemka, huwezi kusonga ugali. Hii neno mlielewa vizuri sana hii. Maji hayajachemka, huwezi kusonga ugali. Hiyo siku ya maandamano hiyo. Hiyo siku ya maandamano hiyo. Wakifika 200 shukuru kwa Tanzania hii ninavyojua mimi. Maji hayajachemka. Maji hayajachemka.
Kwa pengine kinachoonekana mtandaoni ni mbwembwe tu za vijana. Pengine kinachoonekana mtandaoni zile hisia za maandamano ni mbwembwe tu za vijana.
We ni hivi propaganda tu zile. Propaganda tu zile. Watu watatokea, lakini sio kama hao ambao wanaweza serikali ikasituka na watu watapigwa risasi, watu watakamatwa. Na nakwambia yakifanyika maandamano siku hiyo hata na watu 500 au 200 au 50, Chadema nafuta.
Kwa nini unaihusisha Chadema kwenye hili? Kwa nini unaihusisha Chadema kwenye hili?
Wewe unajua Chadema sisi watu wa mabadiliko tumesema hivi, hakuna mabadiliko bila nini?
Uchaguzi. Hakuna bila mabadiliko.
Hakuna uchaguzi bila nini? Mabadiliko. Hatujasema tutafanya maandamano haya. Lakini sasa kama siku ya kupiga kura ndio siku ya uchaguzi, si ndio? Watu wakaandamana siku ya uchaguzi, wakati wamesema hakuna bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kimazingira wewe sasa, kimazingira. Ndio maana tumesema tumetupiwa kamba ili tujinyonge wenyewe. Kama kuzuia mabadiliko, kuzuia maandamano ya kuzuia uchaguzi, si ndio andamane kabla ya uchaguzi? Kwa nini waandamane siku ile ile ya uchaguzi? Hoja hiyo. Mazingira yanaonesha sasa. Na wanapata uhalali sasa hivi CCM wa kuishirikia Chadema, kuifuta na kuwatafuta viongozi wa Chadema.
Swali yangu ni
Umenielewa? Haya.
Maswali yameisha.
Kama ameisha, nawashukuru, asanteni. Muyafuatilie mambo yangu na muyaeneze, na kama nimekosea basi naomba radhi kwa Watanzania. Hoja yangu, Tanzania yetu ni nchi ya furaha, iwe na amani, haki inadaiwa, lakini sio kwa njia hii ya fujo. Bado tunasema maji hayajachemka, hatuwezi kusonga ugali.
Songa ugali.
Tumetupiwa kamba, tujinyonge wenyewe. Asanteni sana.